Unaenda Uingereza kwenye show ya Diamond Platnumz na umesema utaposti hatua moja baada ya nyingine.
Yeah.
Tunafahamu kuna kampeni ya no election, no reform no election inaendelea.
Yeah.
Mange Kimambi alimuonya Chris wa Jux kwamba hatakiwi kuposti kitakachokuwa kinaendelea kwenye ile show.
Yeah. Yeah.
Sasa wewe unaenda kuposti hatua moja baada ya nyingine. Unatuma ujumbe gani kwa Mange Kimambi?
Mange Kimambi ndo mtu mwepesi kuliko mtu yoyote. Mange Kimambi anapenda sana kuwanyanyasa watu ambao hawana ustahimilivu. Mange Kimambi ana vitu vinne tu ambavyo wewe ukiwa na vita naye hujua atavitumia. Cha kwanza atatoa siri zako kama una michepuko na nini ili akugombanishe wewe na mke wako. Sawa? Cha pili, kama ni mwanaume atakutangaza wewe ni shoga. Atakutapakazia hivyo wewe ni shoga, ni shoga, ni shoga. Hiyo ndio silaha yake ya pili. Silaha ya tatu, atatoa siri zako kama baba wewe ni mwizi, umeiba, umefanyaje kwenye serikalini. Atatumia wale maadui zako ndani ya serikali au ndani ya ofisi yenu ili wampe siri zako kama wewe ni mwizi au unafanya vitu gani. Ya nne, silaha yake atakusingizia una ukimwi. Basi. Hana silaha zingine. Niambie silaha gani nyingine ambayo ushaisikia kwa Mange Kimambi? Moja tu niambie.
Ndio hizo.
Ni hizo hizo. Sasa kwa mtu ambaye unazijua silaha zake hawezi kukubabaisha. Kwa sababu unaenda kupambana naye ukiwa unajua huyu atasema hili, asiposema hili atasema hili, asiposema. Kwa mimi kwangu ni mwepesi mno. Vita zote ninazopambana naye mimi namshinda Mange Kimambi. Vita zote ninazopambana naye, na mimi nasubiria tu siku aniguse vizuri. Aniguse vizuri ili nimpe sasa siri za baba yake. Mimi nimefanya kazi na baba yake, sio yeye. Nimefanya kazi na baba yake Kigoma. Sio kama unanielewa. Sio yeye, baba yake mzazi. Kwa mimi najua vitu vingi, lakini ni mstahimilifu. Nasema bana, mwache naye anajitafutia riziki. Umeelewa vizuri? Tunaangalia na kuna vitu vingine anaongea ni vya ukweli, tunavifanyia kazi. Vitu vya uongo unaachana naye, unaona kama ni mwehu mtu.
Okay, Diamond amesema kwamba atakuunga mkono 100% kwenye kampeni Kigoma endapo utafanikiwa kuchukua fomu.
Yeah. Yeah.
Tuambie mkakati uliopo, kwa sababu ukubwa wa Diamond, ukubwa the way unavyoheshimika WCB, uwepo wake pale, na hakika itakuwa ni tingisho kubwa sana nchini.
Yeah.
Tuambie mkakati umekaa vipi?
Yes.
Tudodose hata vichache.
Diamond Platnumz ameahidi atasimama na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika swala hili kama Chama cha Mapinduzi kitanipa nafasi.
Jua kali.
Ameongea wazi, atanisapoti kwa lolote kuanzia kifedha, lakini pia atatumia fanbase yake kwa ajili ya kunisapoti, lakini vyombo vyake vya habari ikiwemo TV, radio pamoja na mitandao yote ya kijamii ya Wasafi Media, yote itanisapoti pamoja na wafanyakazi wa Wasafi Media. Tutakuwepo, tuko nao site kwa ajili ya kuweza kusupport.